Habari za leo, moja ya swali ambalo wengi wamekuwa wakiulizwa ni kwamba kwa nini tumetumia hayo matunda ambayo mara nyingi mmekuwa mkitushauri kwenye kutibu baadhi ya changamoto, tumeyatumia sana lakini bado hatupati matokeo. Shida ni nini? Sasa nipende kuwajulisheni kitu kimoja ambacho inabidi mzingatie. Mara nyingi unakuta tunasema labda ugonjwa fulani tumia parachichi ni nzuri, ugonjwa fulani tumia tende ni nzuri, ugonjwa fulani tumia matunda tofauti tofauti. Tumia tikiti maji nguvu za kiume kwa sababu tikiti maji lina zinki, lakini unakuta pia tunavyotumia yale matunda tunatumia isivyo. Unakuta unatumia lakini baada ya kutumia ile mbegu unatupa. Yaani ukishatupa mbegu ni karibia asilimia 85 ya faida zote ambazo unataka kuzipata, unakuta na zenyewe unakuwa unazitupa. Ndio maana mara nyingi utakuta haupati matokeo unayoyataka na hayo matunda unayatumia kila siku. Utakuta kwambia tumia juisi fulani, lakini hiyo juisi unapotumia, je, unahakikisha ile mbegu ya ile tunda husika unatumia? Kama ulitumii, basi ndugu yangu, hiyo tunatumia kujifurahisha. Hii ndio namna ambavyo tunatumia matunda haya kujifurahisha, lakini sio kwa ajili ya kutibu changamoto. Hakikisha unapotumia matunda, hakikisha unatumia na mbegu yake, kwa sababu asilimia kubwa ya faida zipo kwenye mbegu na pengine hadi kwenye maganda. Kama utakuwa na swali, basi karibu Dr. Jimmy, niko hapa kwa ajili ya kusaidia wewe.